Leo nimekuletea taarifa ya huzuni, taarifa ya machozi, taarifa ya majonzi. Tanzania inasikitika kumpoteza msanii wa filamu mkongwe ambaye alikuwa anafanya vizuri katika tasnia ya uigizaji nchini Tanzania. Msanii huyu jina lake halisi anaitwa Chuma Selemani. Jina lake maarufu anaitwa Bihindu. Bihindu amefariki dunia asubuhi ya leo tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2022 nyumbani kwake Magomeni jijini Dar es Salaam. Ama kwa hakika taarifa za kifo chake zimetangazwa na ndugu wa karibu wa marehemu. Taarifa hizi zimepokelewa kwa majonzi, vilio, machozi na huzuni isiyotafsirika kwa kawaida. Ameliza watu wengi Bihindu. Amekuwa ni mwanamke au mwanamama wa kipekee ambaye amewaaminisha watu kuwa tasnia ya uigizaji ni ajira. Ama kwa hakika tutamkumbuka Bihindu. Tutamkumbuka kupitia kazi zake nzuri alizozifanya nchini.
Sasa niambie huyo kuku kwa kuku gani unakula wewe mwenye
Nasema kwa nyumba yangu wote wote tena najinasibu.
Ikumbukwe kuwa hakuwa tu mwigizaji, bali alikuwa ni mtangazaji katika kituo cha redio EFM. Pumzika kwa amani Bihindu. Bihindu amewaaminisha Watanzania kuwa sanaa ya uigizaji sio tu sanaa, bali ni ajira ambayo unaweza kujikimu na maisha. Wengi kupitia yeye wamekuwa waigizaji na wamepata mafanikio makubwa duniani. Apumzike kwa amani bibi huyu, alale apumzike vizuri bibi huyu. Daima tutamkumbuka Chuma Selemani Bihindu. Tutakukumbuka kwa kazi zako za filamu, tutakukumbuka kupitia sauti yako nzuri ambayo ulikuwa ukiongea kupitia utangazaji wako. Ama kwa hakika tumekupoteza mzalendo. Dunia mapito, hakuna atakayebakia, hakuna atakayeendelea kuishi. Acheni Mungu aitwe Mungu. Bibi huyu alikuwa amebakiza siku moja tu, yaani siku ya kesho Jumapili asherehekee na yeye Idi kubwa, lakini kabla ya sherehe hiyo kufika amefariki. Kifo, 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 umekwenda na Bihindu wetu. Pumzika bibi. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi Paschalskapela, au unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba wa Tanzania. Tutaendelea kukupa taarifa kwa yale mengine tutakayoyapata au yatakayojili baadaye. Pumzika kwa amani. Daima tutakukumbuka mzalendo wa kihistoria ya filamu na utangazaji.